Humu.
Karibu.
Hodi tena.
Karibu.
Habari yako?
Salama tu, kwema.
Wema tusijini.
Wazima, karibu.
Vipi umuhuni mmemkuta hapa?
Hayupo.
Vipi hela kodi amekuachia?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Hajapata, inawezekana hajapata.
Sasa sikia. Sasa ni hivi. Naona kama mnamsumbua sana Dingi. Kwa hiyo Dingi akaona anachia mimi haya mamlaka. Kwa hiyo nita kwenye mishughuliko yangu hivi, nikirudi nikute hiyo kodi na umwambie kwamba ninarudi.
Ah, sawa.
La sivyo mtahama hapa mchana kupe. Tumeelewana?
Ah, sawa. Karibu lakini.
Ah, poa.
Jamani, maisha haya sio hata yataisha lini. Ah, karibu.
Ah, asante. Vipi mke wangu?
Salama tu.
Ndio.
Hiyo la umepata.
Ah, mke wangu. Nimehangaika mpaka unaponiona nimerudi.
Na leo pia hujapata.
Nimekosa. Nimekosa mke wangu. Yaani hata sijui nifanyeje. Sielewi nifanyeje.
Na mtoto mwenye nyumba kaja sasa hivi hapa, hujapishana naye?
Sijapishana naye. Haya, anasemaje?
Kaja na moto huo, maneno machafu. Anasema kama hatuna tuhame.
Tufanyeje mke wangu? Hata sielewi nifanyeje yani. Sielewi mke wangu yani.
Kwani usiende kwa shemeji Mbata? Nenda kamuombe atusaidie.
Kwa kaka eh?
Ungeenda kwa shemeji.
Hilo ni wazo pia mke wangu. Basi sawa, ngoja mimi niende basi.
Nenda sasa hivi, maana akasema atarudi sasa hivi hapa.
Basi sawa mke wangu.
Basi muombeombe na hela kubwa kubwa, ili tembele linachosha jamani.
Sawa, sawa, sawa. Hodi. Hodi.
Karibu.
Ah, asante.
Ah, Shem.
Niambie shemeji.
Poa, karibu.
Asante, vipi hali?
Nzuri, karibu ndani.
Asante, fika nitaingia shemeji? Sitaingia.
Karibu ndani bana.
Kaka yupo?
Kakako hayupo.
Kaelekea wapi?
Alienda kwenye semina na siku ya pili hajarudi nyumbani.
Ah.
Vipi, kuna tatizo?
Kuna tatizo.
Tatizo gani tena?
Nilitoka kwenye mizunguko yangu, nafika pale nyumbani. Naambiwa baba mwenye nyumba kamwagizia mwanae aje achukue hela ya kodi. Sasa sina, nikasema nje nimuone kaka hapa anaweza akanisaidia.
Shem, kwani usimpigie kakako simu?
Shemeji, kaka nimemtafuta sana hapatikaniki. Namba zake zile zote hapatikaniki. Sasa sijui kazima, sasa kwa hata sijui ni vipi.
Hawezi kuzima simu. Ni shilingi ngapi bwana?
20,000 tu shemeji yangu, 20,000 tu. Nisaidie shemeji yangu.
Sasa Shem, nina kijiakiba nilikuwa nimeweka pembeni. Ila itabidi nikusaidie tu. Kakako akija mimi nitamueleza.
Basi nitashukuru shemeji yangu. Nitashukuru sana.
Wewe Shem hapa.
Ah, asante shemeji yangu.
Hiyo nyingine nitakusaidia.
Asante sana.
Karibu.
Asante shemeji.
Asante mtaalamu, sisi tumefika hapa lakini tuna matatizo. Matatizo yenyewe kuhusu dada yetu hapa. Ni vizuri akwambia mwenyewe.
Karibu binti, eleza matatizo yako.
Mganga, kama ulivyoambia mimi na matatizo.
Ndiyo kijana.
Ni miaka 4 sasa kwenye ndoa yangu sijapata mtoto. Ndio nimekuja kuangalia kama mimi ndo mwenye matatizo au ni mume wangu.
Taja jina lako.
Johari.
Taja jina la mume wako.
Mr. Mbata.
Mr. Mbata. Mr. Mbata. Ah! Kijana, wewe huna matatizo aina yoyote, ila mume wako kijana ndiyo mwenye matatizo.
Sasa mganga, mume wangu yani hataki kuelewa chochote, hataki kuja hapa wala hospitali hataki kwenda. Ni kwamba hataki kuamini kama ana matatizo yoyote.
Cha kukusaidia wewe mimi sina, labda mwenyewe ujiongeze sawa sawa.